Waamuzi namna ambavyo wamejipanga kuelekea faiti hii. Karibu. Tutamaliza hiyo. Tutamaliza zungumza kwa niaba ya ATPBRO.
Kwanza kabisa niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya. Tumefika hapa Mafia Boxing Promotion na tumefanya zoezi la weighing, tumemaliza. Sasa hivi tuko kwenye face off na zoezi linaelekea mwisho, lakini niwashukuru sana Mafia Boxing Promotion kwa usubutu wao. Niweze kusema kwamba ni moja ya kampuni ambayo iko imara sana na inafanya vizuri sana Tanzania. Kwa hiyo sisi tunawapa kongole zao sana, tunawapa big up sana kama viongozi. Lakini kama mnavyonijua mimi ni Habibu Mkarafuu, mwenyekiti wa chama cha waamuzi wa ngumi za kulipwa Tanzania ATPBRO. Sasa hivi chama cha waamuzi kiko imara, tumejipanga sana katika kusimamia maamuzi yetu kwa haki na kwa uweredi. Lakini sisi tunatoa angalizo, wakati sisi watafsiri sheria ulingoni tunapokuwa kazini, tunawaomba na nyinyi wadau wengine ikiwemo mabondia pamoja na makochi muwe mnaweza kuzitambua hizi sheria, kwa sababu wakati mwingine sisi tunatoa maamuzi, lakini wenzetu mnakuwa hamkubaliani na yale maamuzi ya kitaalamu ambayo sisi tunayatoa. Sasa ni vyema ukawa unakataa maamuzi ukiwa unauelewa, lakini ukiwa unayakataa maamuzi hauna uelewa wowote, inakuwa unaleta vurugu katika boxing. Hatupendi vurugu katika boxing hii. Boxing ni mchezo mkubwa sana duniani. Mwamuzi wetu mmoja alipigwa ngumi pale Manyara. Yupo tena ni bondia professional kabisa, amempiga ngumi mwamuzi, amepanda na yeye mwamuzi, yani yule bondia alikuwa ni mshabiki tu, alikuwa nje, amepanda kwenye ulingo amepiga ngumi. Kwa hiyo tunaomba mjitathmini, watu muwe wastaarabu. Hii ni profession, tuipende profession yetu. Huu mchezo si wa kihuni, ni mchezo wa kiungwana sana, na ndio maana watu kama wakina Mafia Boxing wamewekeza humu. Kuona watu kama wakina Mafia, watu wa maana sana, wanakuja kuwekeza humu, ujue huu mchezo ni wa kiungwana, si wa kitwana. Kwa hiyo haya mambo ya kitwana twana tusiletiane katika boxing. Maamuzi yanapotoka, una malalamiko, ziko procedure za kufuata. Sawa, utaandika barua, utaenda TPBRC. TPBRC ziko kamati maalum zinashughulikiana na mambo ya rufaa na kusikiliza malalamiko ya kambi mbalimbali za mabondia. Usilete vurugu vurugu hapa. Sawa, usilete mambo ya mtaani mtaani katika profession hii. Kwa hiyo nawasihi sana mabondia, kona zenu, bondia anahusika pia katika kufanya nini? Kuzijua sheria na kulinda maisha yake. Lakini kocha, sio kocha, bondia anapigwa huwezi kurusha taulo na wewe kanuni imekutaja. Umeona bwana, unaweza ukarusha taulo kumaliza fight. Referee anapookoa maisha ya bondia, usilalamike kusema oh, umekata fight, bondia ana uwezo wa kuendelea. Hapana, referee ndio peke yake mwenye mandate ya kuona fight hii inaweza ikakoma ama ikaendelea, si mwingine. Tuheshimiane katika kazi. Yote kwa yote, nawashukuru waandishi wa habari na wadau wote wa boxing nchini Tanzania, lakini Mafia Boxing Promotion, endeleeni kwa mwendo huu, ngumi hizi zitafika mbali sana hapa nchini Tanzania. Asanteni sana.